Najisi, ikiondoa kila giza la mauti. Damu ya Yesu Kristo yenye nguvu ninaita katika ulimwengu wa roho, endelee kufanya utakaso ndani ya nafsi yangu, endelee kutakasa kwenye ufahamu, kwenye macho ya rohoni, endelee kufanya utakaso kwa jina lako na kwa damu yako. Naomba rehema Bwana kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Naomba rehema kwa ajili ya wateule wako Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya wanafunzi wako Bwana, ambao Bwana ni wateule uliowateua kwenda mbinguni. Naomba rehema juu yao Bwana, juu ya mabinti na vijana. Naomba rehema juu ya wazee. Naomba rehema Bwana juu ya viongozi mbalimbali. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya kanisa dunia nzima. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya kabila zote, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naomba rehema kwa ajili ya Afrika. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya nyumba zetu. Naomba rehema kwa ajili ya kwa ukoo wangu. Naomba rehema kwa ajili ya familia za wapendwa walioko mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo yenye uzima na ukombozi imiminike juu ya kila mmoja, imiminike kwa kila mmoja, ihukumu milango ya mapepo, ihukumu miungu, ihukumu dhambi, ihukumu magonjwa, ihukumu mizimu ya ukoo katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ibubujike ndani ya mioyo yetu. Asante kwa neema yako Bwana. Nafuta hatia za mashtaka zote katika ulimwengu wa roho. Ruda mfalme wa giza na walipa damu ya Yesu. Na isimamisha nguvu ya damu ya Yesu isimame katika ulimwengu wa roho. Naungana malaika mkuu Mikaeli, serikali ya mbinguni, majeshi yako Bwana sahihi. Nasimama na neno la Mwanzo hadi Ufunuo katika jina la Yesu. Nasimama na Mathayo 14:18. Nafungua anga la kwanza mpaka la saba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naharibu ufalme wa giza, naharibu mapepo majini, naharibu miungu, nguvu zao ziharibike wa anga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru nguvu za Bwana kwenye anga zishiruke kama radi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukuu na upanga ulioko katika Yeremia, ule upanga ulio katika Waebrania 4:12 uendelee kutembea kwenye anga la kila, kwenye anga kila mteule wa Mungu aliyoko mahali hapa, kwenye anga popote alipo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo ule upanga kwenye anga lake, ninaamuru ule upanga ukatao kuwili, ninaamuru anga hili Bwana, nguvu zako ziendelee kutikisa kila ngome za giza, ziendelee kutikisa kila anga la ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Ninaamuru nguvu za Mungu zitikise kila ufalme, zitikise kila ufalme, ziangamize kila ufalme, ziendelee kupindua pindua kama radi kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana, ninakukabidhi kipindi hiki Bwana, ninakiweka mikononi mwako Bwana. Najua wapo wagonjwa utakwenda kuwafungua, najua Bwana wako wagonjwa utakwenda kuwaweka huru, najua wapo Bwana walioenda gizani utakwenda kuwaita katika kweli yako, najua wapo wengi Bwana wanaoteseka na vifungo na magonjwa, najua Bwana unakwenda kuwaponya Bwana kwa neno la uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama na Matendo ya Mitume katika jina la Yesu sura ya 4:14 12. Nasimama na kitabu cha Isaya 50 na 29 29 katika jina la Yesu Kristo hai. Nasimama na neno lako Bwana Mwanzo hadi Ufunuo. Nasimama na Mathayo 10 na mstari wa kwanza hadi wa 11 kwa jina la Yesu Kristo hai. Nasimama na Yohana 1 mstari wake wa 4 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4 kwa jina la Yesu Kristo hadi wa 5. Nasimama na neno lako Bwana lilioko Bwana katika Mathayo, katika Luka 10:19 kwa jina la Yesu Kristo. Najivika silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa roho. Ninageuza kinywa changu kuwa checheto ya moto, macho yangu ya miale ya moto katika ulimwengu wa roho, na nguvu zako zikatendeke. Na wakomboa watoto wako walioko mahali hapa, na waombea neema ya kufunguliwa. Ninawatamkia neema ya kufunguliwa, utayari wao urejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Macho ya rohoni, roho za kipepo, uzito katika kusikia neno, iondoke hiyo roho. Usingizi wa kipepo ninakataa ndani yao, ninamtuma neno na roho wa Bwana, mnenaji, mshuhudiaji wa kweli wa kila mmoja kwa kila nyumba ya mteule aliyoko mahali hapa sahihi. Ninaamuru kwa nguvu na mamlaka jina la Yesu Kristo, malaika kitengo cha Injili, Roho Mtakatifu, funua, nisaidie Bwana Mtakatifu, nisaidie, uniongoze. Wewe uongezeke katika ibada leo, wewe uongezeke katika ibada leo, uongezeke mimi nipungue, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Napokwenda kuzungumza na dunia nzima, Bwana wa majeshi, naomba ukakamate kinywa changu. Ujumbe huu Bwana ukawe ujumbe wenye kugeuza mioyo ya watu. Neno lako najua ni nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Neno lako ni nyundo zaidi ya nyundo ivunjao mawe vipande vipande, ikavunje neno lako likavunje vipande vipande kila roho za Pinzani, moyo ya watu wako ikarejee, wakafikirie toba tena. Na wakati wa jioni tulio nao, ambapo Bwana parapanda iko karibu kulia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kanitumie kama chombo kinachopaza sauti. Mtandao ukaende kaskazini, ukaende mashariki, ukaende mabara Ulaya, ukaende dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yesu Kristo nakushukuru sasa. Karibu Roho wa Bwana, kila mmoja ukamsaidie, ukamfungue sasa apate kufunguliwa, akapate kukutumikia katika roho na kweli. Amen. Wapenzi watazamaji wa kipindi ya mwinjilisti au mnenaji wa Injili, sauti ya mtu aliye nyikani, nikusalimu wewe ulimsafiri wa kwenda mbinguni, wewe ulio mwanafunzi wa Kristo ulioko pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Endelea mbele tu, uwe na moyo wa ushujaa, tumekaribia nyumbani. Kwa dakika hizi chache ambapo tutakwenda kuingia katika kipindi hiki kuzungumza na mataifa mbalimbali, kuzungumza na wanadamu, natamani wewe uhubiri Injili pamoja na mimi sasa. Chukua kipindi hiki, endelea kushare kwa marafiki zako, wenda wako macho, wenda wako wanatazama vitu ambavyo havitawasaidia. Natamani nikualike na wewe uhubiri Injili pamoja na mimi. Peleka ujumbe kwa kila mmoja. Kwa dakika hizi chache tunapokwenda kuomba na kujifunza neno la Mungu kwa dakika hizi chache, na mimi naendelea kushare sahihi. Natamani kushare kipindi hiki, natamani kushare kipindi hiki pia na mimi. Tuingie rasmi sasa kujifunza neno la uzima. Tamani sana uelewe rafiki yangu, tuko wapi, tunaelekea wapi? Dunia ipo mwisho. Ndio maana unaona kila wakati tunaendelea kuisema injili ya matengenezo, tunaendelea kuisema injili ya kutubu dhambi kwa watu. Kwa hiyo endelea kulike kipindi hiki sasa, ili kiwafikie watu wengi, kiwe chepesi zaidi.